Kaa chini. Ni vizuri sana, ni vizuri sana kukuona. Mimi ni Cole Phillips, mchungaji mkuu wa kanisa la The Connection, na hebu tuwape makofi wale wote wanaotazama mtandaoni. Tunajua watu wengi kutoka sehemu nyingi tofauti. Hujui ni wapi, lakini tunajua watu wako nasi, na tunakushukuru kwa kuwa nasi. Na pia hebu tuwape salamu San Marcos na Buda kwa kila mmoja. Njoo, twende. Ndiyo. Njoo. Sasa umewahi kutazama filamu ambayo unajaribu kuelewa kinachoendelea katika filamu nzima, na kisha hatimaye ile sehemu ya mwisho inaleta kila kitu pamoja na mwanga unawaka na unasema, ah, nimeelewa. Kuna filamu moja ya kuvutia iliyotolewa mwaka jana na mkurugenzi Rian Johnson. Yeye ndiye aliyetengeneza zile filamu za Knives Out na ametengeneza mpya inayoitwa Wake Up Dead Man. Na inahusu mauaji yasiyowezekana ndani ya kanisa dogo la mji, na hadithi inahusu imani na hatia na siri na nia zilizofichwa na watu wanaofikiri wamewajua wengine wote. Kuna kiongozi wa kanisa mwenye moto aliyekufa kwa sababu za kutiliwa shaka. Kuna kasisi kijana aliyenaswa katikati, na kila mtu kanisani anaonekana kuficha kitu. Na kisha anakuja Detektivu Benoit Blanc. Na kadri anavyochimba hadithi, ndivyo kila kitu kinavyozidi kuchanganya. Na kadri anavyopata vidokezo, ndivyo maswali yanavyoongezeka. Na wakati unafikiri umeelewa kilichotokea, ghafla hadithi inabadilika na kubadilika. Na mwishoni kuna ufunuo mmoja wa mwisho unaoleta hadithi nzima pamoja, na ghafla kila kitu kilichoonekana bila mpangilio katika filamu kinaanza kueleweka. Sehemu za kuchanganya inageuka kuwa zilikuwa na kusudi. Zilikuwa tu sehemu ya hadithi kubwa ambayo kama mtazamaji huwezi kuielewa bado. Na ni kama kitabu cha Mhubiri. Kwa sababu kwa sura 11 na nusu Sulemani ametuchukua kupitia jinsi maisha yanavyoonekana tunapoishi chini ya jua. Na amepitia raha na mafanikio, pesa, kazi, ukosefu wa haki, kifo, kupita kwa wakati, kuzeeka, hekima na upumbavu, na kila kitu kingine ambacho watu hutafuta ili kujaribu kupata maana ya maisha haya. Na imekuwa nzito wakati mwingine tulipokuwa tukipitia kitabu hiki. Lakini Sulemani haishii kwa kuinua mikono yake hewani na kusema nimekata tamaa. Hakuna kitu kinachoeleweka. Maisha hayana maana. Badala yake inamalizika na Sulemani akisema hiki ndicho kinachojali zaidi. Na kwa hivyo leo tutakuwa tunatazama katika Mhubiri sura ya 12 kuanzia mstari wa 9. Na hapa Sulemani anatupa muhtasari wa kitabu chote. Sulemani amefanya utafiti na maendeleo yote, amefanya majaribio yote. Alikuwa jaribio la kuishi na pesa zote, wanawake wote, hekima yote, mafanikio yote, mali, raha, nguvu, sherehe, ushawishi. Na baada ya kujaribu kubana maana kutoka kwa kila kitu chini ya jua, hii ndiyo hitimisho lake. Hivi ndivyo yote yanavyofikia. Mche Mungu, fuata amri zake, na usisahau kwamba siku moja utasimama mbele ya Mungu. Na hiyo ndiyo hekima ya mtu ambaye amepita kila njia isiyo na mwisho iliyopo na anajaribu kukuokoa usifanye safari hiyo hiyo. Na huenda usielewe kila tukio la maisha yako sasa hivi. Huenda usielewe kila msimu, kila hasara, Kila kucheleweshwa, kila kukatishwa tamaa au kila swali lisilojibiwa. Lakini unapofika mwisho wa yote, Sulemani anasema hii ndiyo kweli moja inayoshikilia kila kitu pamoja. Anasema maisha hatimaye yanaeleweka unapoyaishi kwa ajili ya yule aliyekupa maisha. Na nataka tuvunje hilo leo. Tazama sehemu hii ya kwanza inayosema hivi. Unaweza kufuatilia katika pointi za muunganisho wako kwenye programu yako ya kanisa la The Connection. Na inasema hivi: jenga maisha yako juu ya ukweli wa Mungu. Mstari wa 9 wa Mhubiri sura ya 12 unasema sio tu kwamba mwalimu alikuwa na hekima, lakini pia alitoa maarifa kwa watu. Alitafakari na kutafuta na kuweka kwa mpangilio mithali nyingi. Mwalimu alitafuta kupata maneno sahihi na alichoandika kilikuwa sahihi na kweli. Maneno ya wenye hekima ni kama miiba. Ni misemo iliyokusanywa kama misumari iliyopachikwa vizuri, iliyotolewa na mchungaji mmoja. Mwalimu alitafakari. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha alifikiria kwa makini na kwa uzito kuhusu hilo. Alitafuta, aliweka kwa mpangilio, aliweka mahali, alichagua maneno yake kwa makini sana. Hatoi tu maoni ya kubahatisha hapa. Hii sio tu maoni ya kubahatisha. Alisoma maisha kwa makini chini ya mwongozo wa Mungu. Na anasema kwamba ametupa hekima hii ambayo ni kama miba na misumari iliyopachikwa vizuri. Sawa, kwa hivyo neno la Mungu anasema ni kama miba. Miba ni nini? Naam, kuna picha yake hapa nyuma. Unaweza kuona hii. Ni chombo chenye ncha kali. Tuna matumaini. Haya sio alama za kuuliza, ni kitu kingine. Lakini ni chombo chenye ncha kali kinachotumika kusogeza mnyama katika mwelekeo sahihi. Na msumari uliowekwa vizuri unashikilia kitu mahali. Inatoa usalama. Na wakati mwingine neno la Mungu linachochea kutusogeza mbele, na wakati mwingine neno la Mungu linaweka msingi kutufanya tusiyumbishwe. Na wakati mwingine Biblia unaposoma au kusikia inatufanya tusijisikie vizuri kwa sababu inatusukuma mbali na upumbavu wetu. Na wakati mwingine Biblia inatufanya tuwe imara wakati ardhi chini ya miguu yetu inaonekana kuyumba na kutokuwa na utulivu. Neno la Mungu halitufundishi tu, inageuka kuwa neno la Mungu linatufanya. Wakati mwingine inafanya kazi kama GPS. Sio mfumo wa uwekaji nafasi wa ulimwengu, lakini mfumo wa uwekaji wa Mungu. Na inabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Unajua, nimekuwa na hili mara nyingi ambapo siwezi kupita na kuchukua njia ya kutoka au nakosa zamu na simu inasema nini? Inasema inabadilisha mwelekeo. Inabadilisha mwelekeo. Na inakera kwa sababu najua nimekosa zamu. Lakini lengo sio, haijaribu kukuaibisha, inajaribu kukuweka kwenye njia sahihi. Na hivyo ndivyo neno la Mungu linavyofanya. Inatuambia tunapoanza kupotea, lakini inatuonyesha jinsi tunavyorudi nyumbani, jinsi tunavyorudi kwenye njia sahihi. Unajua Nick, katika mfululizo huu tumekuwa tukipokea maswali na kuyajibu. Na Nick aliuliza swali hili: unawezaje kubaki mwaminifu wakati husikii Mungu? Na njia ya kubaki mwaminifu wakati inaonekana kama Mungu yuko kimya ni kwa kukumbuka na kushikilia jambo la mwisho ambalo Mungu alikuambia. Na kutakuwa na nyakati ambapo huhisi msisimko, na nyakati ambapo ibada inaonekana kavu na ni vigumu kuomba, Na Mungu anaonekana mbali. Lakini ukimya haumaanishi kwamba Mungu hayupo.
Ameshakupa neno lake tayari.
Amekupa Biblia. Kwa hivyo kama unataka kusikia kutoka kwa Mungu, ifungue, isome. Mungu alikupa Roho wake anayeishi ndani yako, na alikupa watu wake wawe karibu nawe. Na huenda usisikie kila wakati neno jipya kutoka kwa Mungu, lakini unaweza kusimama kwenye neno ambalo Mungu tayari amezungumza kupitia Biblia. Wakati Mungu anaonekana kimya, usifikirie kwamba amekuacha. Simama, amini kile ambacho Mungu tayari amesema. Wacha niweke wazi hilo kwako. Usiposikia Mungu, endelea kusoma Biblia. Hapo ndipo Mungu anazungumza kwa wazi na kwa sauti kubwa zaidi. Endelea kufanya jambo la mwisho. Endelea kutii jambo la mwisho alilokuonyesha wazi. Labda anasubiri ufanye hivyo kabla hajakupa kitu kipya. Endelea kuabudu hata wakati hujisikii. Endelea kutembea na watu wa Mungu. Endelea kuamini kwamba ukimya si sawa na kutokuwepo. Aya inayofuata ni Mhubiri 12 versiko 2, ni onyo kwetu kulizingatia. Anasema, tahadhari mwanangu, na chochote kinachoongezwa kwao kwa kutengeneza vitabu vingi hakuna mwisho, na kusoma sana huchosha mwili. Je, ulijua kwamba kulikuwa na vitabu vipya milioni 4.2 vilivyochapishwa mwaka 2025 pekee nchini Marekani? Anasema, unajua, unahitaji kuwa makini na chochote kinachoongeza hekima ya Mungu na neno lake. Hilo hakika linahusu vitabu visivyo vya Kikristo, lakini pia linaweza kutumika kwa vitabu vya Kikristo vinavyoitwa vya Kikristo pia. Watu wengine wanajaribu kuwa waasili. Watu wengine wanajaribu kuvunja mipaka. Na sisemi usisikilize mtu mwingine au usisome. Sisemi hivyo, ingawa watu wengi hawasomi. Lakini tunasoma mitandao yetu ya kijamii, sivyo? Lakini kuwa makini unaposoma kwamba unatumia utambuzi wa kiungu, unachuja kupitia neno la Mungu. Kuna ushauri mwingi huko nje na baadhi yake unasikika vizuri, lakini kama unapingana na hekima ya Mungu na neno lake, basi si mzuri. Mkuu wa masomo ya Biblia wakati nikiwa chuo alikuwa akisoma kama kitabu kimoja usiku au zaidi, na angesema, wakati mtu anatoa kitabu kipya kabisa, narudi na kusoma kitabu cha zamani. Na sababu ni kwamba si kila kitu kinachong'aa na kipya ni ushauri mzuri. Mhubiri mkuu wa zamani Charles Spurgeon alisema, tembelea vitabu vingi vizuri, lakini ishi katika Biblia.
Ndiyo.
Sawa? Lakini inapokuja kwa Biblia halisi, wiki hii kulikuwa na hadithi iliyotolewa kuhusu watafiti waliopata kurasa 42 zilizopotea kutoka kwa moja ya maandiko muhimu ya mapema kutoka Agano Jipya. Na nikaona kichwa cha habari na nikawa kama, oh, itasema nini? Je, watajaribu kusema oh, kuna mambo ambayo hayakuwa humo? Lakini kwa kweli Codex H ni nakala ya karne ya 6 ya barua za Paulo kutoka Agano Jipya, na kwa hivyo miaka ya 600, na ilichukuliwa sehemu mbalimbali miaka mia kadhaa iliyopita, na ilisambazwa kwa maktaba tofauti kote Ulaya. Na kwa miaka mingi watu walidhani kwamba ilipotea milele au sehemu zake zilipotea milele. Kisha watafiti walitumia mchakato wa picha za wigo mbalimbali kusoma kile wanachokiita maandishi ya roho ambayo huwezi kuona kwa jicho la mwanadamu, na wakapata sehemu za maandiko ambazo zilikuwa zimefichwa kwa karne nyingi.
Na haifunui maandiko yoyote yaliyobadilishwa au mapya, lakini inatoa mtazamo bora juu ya usahihi ambao Wakristo wa mapema walitumia kunakili na kuzalisha Agano Jipya. Na kwa hivyo unajua, kila wakati kuna ugunduzi kama huu, inatukumbusha kwamba Biblia haijategemea uvumi au hadithi zilizotungwa au mawazo ya kutamani. Imani yetu imejikita katika maandiko na katika kitabu ambacho kimenakiliwa na kuhifadhiwa na kuchunguzwa na kupimwa na kusambazwa kwa karne nyingi kote ulimwenguni. Na teknolojia ya kisasa haiziki Biblia. Inatuonyesha jinsi Biblia ilivyolindwa na kuhifadhiwa kwa uangalifu, ili ujue kwamba unaweza kuamini Biblia yako. Kwa hivyo njoo, hiyo ni nzuri, hiyo ni nzuri. Kwa hivyo wakati mhubiri anasema haya ni maneno ya ukweli, inamaanisha kwamba unaweza kujenga maisha yako juu ya msingi wa neno la Mungu linaloaminika. Na kisha pili, mweke Mungu mahali pake panapofaa. Aya ya nguvu ya wiki hii ni Mhubiri 12 verse 13. Nisaidie na hili, tuseme kwa sauti kubwa, hapa tuna kwenda. Hiyo ndiyo hadithi yote. Hapa sasa ni hitimisho langu la mwisho. Mche Mungu na utii amri zake, kwa maana hii ni wajibu wa kila mtu. Hadithi yote si ya kupata pesa zaidi au kupata umakini zaidi, si ya kujenga maisha yako ya ndoto, si ya kufuata moyo wako au kugundua ukweli wako. Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu ni kumcha Mungu na kufanya anachosema. Kumcha Mungu haimaanishi kwamba unamkimbia Mungu na unajificha kutoka kwa Mungu kwa sababu ni mkatili. Inamaanisha kwamba unamchukulia Mungu kwa uzito kwa sababu ni mwenye enzi, ni mwema, ni mtakatifu, ni Bwana wa uumbaji wote. Na angalia kwamba kumcha Mungu kunakuja kabla ya kutii amri zake, na hii inahusu nia zetu. Kwa nini tunatii amri zake? Kwa sababu tunamwabudu Mungu. Hatutii amri zake ili Mungu atupende zaidi. Tunamtii Mungu kwa sababu tunaona yeye ni nani. Tunajua Mungu ni nani kwa sababu amejifunua kwetu. Na hapo ndipo utakapogundua sababu halisi ya kuwa hapa duniani ni kufanya kile ambacho Mungu amekuleta hapa kufanya. Na inaanza kwa kumweka Mungu mahali pa kwanza katika maisha yako, moyoni mwako, katika roho yako, katika akili yako. Hapo ndipo kila kitu kingine katika maisha yako kitakapoanza kuweka sawa, na kila kitu kingine kitaanza kueleweka. Umewahi kuwa unaosha mzigo wa nguo na ghafla unasikia sauti hii: kaklank, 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 kaklank. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Mashine bado ipo, haijavunjika, lakini uzito haujasambazwa vizuri, sivyo? Imetoka kwenye usawa na imepoteza katikati. Na hivyo ndivyo inavyotokea kwa maisha yetu wakati Mungu hayuko mahali pake panapofaa katikati ya maisha yetu. Unaweza kuwa na kazi, unaweza kuwa na familia, unaweza kuwa na kalenda iliyojaa, akaunti ya benki. Unaweza kuwa na orodha ya mawasiliano na maisha yenye shughuli nyingi, lakini maisha yako bado yatakuwa nje ya usawa wakati Mungu hayuko mahali pake panapofaa katika maisha yako, katikati ya maisha yako, na maisha yako yanaanza kutetereka. Kama raha iko katikati ya maisha yako, utakuwa ukifukuza kila wakati kilele kingine au uzoefu mwingine. Kama pesa ziko katikati ya maisha yako, basi utakuwa ukitaka zaidi kila wakati.
Kama kazi iko katikati ya maisha yako, basi daima utachoka.
Kama shangwe za watu ziko katikati ya maisha yako, daima utachoka kwa kufuatilia kujaribu kushinda kibali cha watu. Kama udhibiti uko katikati ya maisha yako, daima utakuwa na wasiwasi na hofu. Lakini Mungu akiwa katikati ya maisha yako, kila kitu kingine kitaanza kuwa sawa. Huwezi kujenga maisha yenye maana ikiwa unamweka Mungu pembeni mwa maisha yako.
Na hiyo inanileta kwenye moja ya maswali ya kuvutia zaidi niliyopata katika mfululizo huu. Uko tayari kwa hili?
Je, psychedelics ni dhambi ikiwa zinafungua akili yako na kusaidia kufikiri kwa uwazi zaidi? Leo watu wanatafuta uwazi kila mahali.
Watu wengine wanatafuta kupitia mafanikio.
Watu wengine wanatafuta kupitia mahusiano. Watu wengine wanatafuta kupitia uzoefu wa kiroho. Watu wengine wanatafuta kupitia vitu vinavyodai kufungua akili yako.
Mtu mmoja anayekuja akilini ni Aaron Rodgers.
Alijulikana, alikuwa akitumia ayahuasca na alisema ilimsaidia kufungua akili yake, lakini kwa namna fulani haikufungua njia yake kwenda Super Bowl. Sawa.
Kwa hivyo, lakini mhubiri anatueleza kwamba si kila mlango ulio wazi unatupeleka kwenye hekima,
na si kila uzoefu unaohisi wa kiroho unakupeleka kwa Mungu.
Na swali si je, ilinifanya nihisi kitu, lakini swali ni je, iliniongoza kujisalimisha
kwa utawala wa Yesu Kristo na utii kwa neno le.
Unajua, baadhi ya madhara ya dawa hizi ni wasiwasi, hofu,
lakini pia inafungua, kwa sababu tunajua ulimwengu wa kiroho ni kitu halisi, inafungua akili yako kwa nguvu za kiroho za uovu, hata za kishetani.
Sasa ikiwa daktari wako anakupatia aina fulani ya dawa, na unajua hiyo ni kati yako na daktari wako, lakini hata hivyo 1 wa Korintho 6:12 inatupa mwongozo juu ya hili.
Inasema, unasema ninaruhusiwa kufanya chochote, lakini si kila kitu ni kizuri kwako.
Na ingawa ninaruhusiwa kufanya chochote, sipaswi kuwa mtumwa wa chochote.
Na mara nyingi tunaweza kutumia vitu kutuzuia kushughulika na kile ambacho ni swala halisi katika maisha yetu, au kutusaidia kuhisi ganzi ili tusilazimike kushughulika nacho kabisa.
Na ni rahisi sana kuzoea karibu chochote.
Na najua baadhi yenu mtasema, najua upinzani. Utasema, lakini mchungaji, ni asili.
Ni asili.
Naam, sumu ya hivi pia ni asili, lakini sitajiviringisha ndani yake. Sawa?
Kwa hivyo 1 Petro 5:8 inatuambia, inatukumbusha kuwa macho na kuwa na akili timamu.
Na kwa hivyo kile ninachozungumzia ni kumweka Mungu mahali pake panapostahili,
kuhakikisha kwamba hakuna kitu kingine kinachochukua nafasi ambapo ni Mungu pekee anayestahili kuwa.
Na tunahitaji kujiuliza, je, yuko hapo leo? Na kisha tuishi leo katika mwanga wa umilele. Mhubiri 12 versika 14 inasema, kwa maana Mungu ataleta kila tendo katika hukumu, pamoja na kila kitu kilichofichwa, ikiwa ni kizuri au kibaya. Sulemani anamaliza na umilele, kwa sababu katika picha kubwa ya mambo, maisha haya ni mafupi sana.
Ni jambo la kuvutia kufikiria. Siku ni ndefu, lakini miaka ni mifupi.
Babu yangu alikuwa akisema, kijana, unafumba macho mara chache na unageuka, na hivi karibuni utatazama nyuma na kujiuliza muda wote ulienda wapi. Na siku moja, kila mtu, siku moja hivi karibuni, kila mtu ambaye amewahi kuishi atasimama mbele ya Mungu, na kila kitu tulichofanya, Kila siri tuliyoficha, kila sababu kwa nini tulifanya.
Kilichofichwa kitaletwa kwenye mwanga.
Na kama unamjua Yesu, hii haipaswi kukutisha.
Hii inatupa tumaini, kwa sababu hukumu inamaanisha Mungu ana neno la mwisho.
Inamaanisha kila kitu ulichofanya kwa jina la Yesu kina maana. Kila wakati umemwambia mtu kuhusu Yesu, kwa sababu maisha ni mafupi na tunataka kuchukua watu wengi iwezekanavyo kwenda mbinguni nasi.
Kila wakati umetoa huduma, kila wakati umetoa.
Inamaanisha kwamba jinsi ulivyo faragani ni muhimu kama jinsi ulivyo hadharani.
Na kama umekuwa ukimkimbia Mungu, basi leo hii ni mwito wa kuamka. Na kama umekuwa ukikimbia na Mungu, basi ni kitu cha kutufurahisha, kwa sababu umilele ina njia ya kuweka leo katika mtazamo. Kama ningejua kwamba hivi karibuni nitasimama mbele ya Mungu, ningefanya nini tofauti? Ningebadilisha nini leo? Nilipata pochi hii na hawakutoa kifaa cha kuzuia wizi ndani yake, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ya kuchekesha, kwa sababu kila wakati ningeingia kwenye duka, unajua, kama HEB au kitu, ningeingia na ningekumbuka nina kifaa hiki cha kuzuia wizi na kengele ingelia wakati
ningetoka nje ya mlango. Na kwa hiyo ningefanya makusudi, ningejifanya kuwa na shaka na kutembea haraka na vitu vyangu.
Na watu wengi hawakugundua hata, kwa sababu unajua vitu hivyo huenda mara kwa mara. Lakini nilifikiri ilikuwa ya kuchekesha na sikuogopa kusimamishwa.
Unajua kwa nini? Kwa sababu nilijua nilikuwa na risiti. Nilijua nilikuwa na risiti. Na najua kwamba kabla ya kutembea kupitia milango ya Lulu nitaulizwa, je, una risiti yako? Risiti gani ninayozungumzia? Ninazungumzia kama umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sawa? Kwa sababu Yesu alilipa kabisa gharama ya kuingia kwako mbinguni alipokufa msalabani. Kama nitajaribu kwa rekodi yangu mwenyewe, basi sina nafasi.
Sina nafasi.
Na kwa hiyo naingia kwa Yesu kwa sababu alilipa gharama kamili kwa ajili yangu. Na sitasema tazama jinsi nilivyo mzuri. Nitasema tazama jinsi Mwokozi mkuu, jinsi Mwokozi wa ajabu Yesu alivyo. Nina swali moja zaidi.
Lazima niingie. Na hii inatoka kwa Isaya 55 verse 6 inayosema, mtafuteni Bwana wakati anapoweza kupatikana, mwiteni wakati yuko karibu. Na swali nililoulizwa ni hili: je, kuna kitu chochote au wakati wowote ambao utanikosesha kumpata kulingana na mstari huo?
Na tunajua Mungu ni mwema na Mungu amejaa neema na ana subira nasi, lakini hatupaswi kamwe kuchukulia kesho kwa urahisi.
Yesu hamgeuzii yeyote anayemgeukia.
Katika Yohana 6:37 Yesu alisema, hata hivyo wale ambao Baba amenipa watakuja kwangu na sita wakataliwa kamwe. Lakini kama Yesu anakuita umgeukie na unaendelea kumpinga na unaendelea kumweka mbali, basi kila wakati unafanya hivyo, moyo wako unakuwa mgumu kidogo, na baadaye inakuwa mtindo wa maisha, mpaka hatimaye ni kuchelewa sana.
Na hatimaye huenda usisikie tena sauti ndogo ya utulivu ya Mungu ikikuita tena.
Kwa hiyo kama anakuita leo, leo ni siku ya kumgeukia. Neno hatari zaidi katika maisha yako ya kiroho ni neno baadaye.
Mhubiri ameuliza maswali haya yote kuhusu maisha ambayo tunauliza, na kila wakati jibu la maswali haya yote ni hili: lengo ni Mungu.
Sio Mungu kama nyongeza kwenye maisha yako. Sio Mungu kama kifurushi cha upanuzi. Sio Mungu kama mawasiliano ya dharura au kama mapambo ya kidini kwenye maisha yako, bali Mungu katikati ya yote. Maisha yanaanza kueleweka unapoanza kuishi kwa ajili ya yule Aliyekupa maisha.
Na ikiwa tayari unamjua Yesu, basi leo ni siku ya kujiuliza, je, kuna kitu kingine chochote kilichochukua nafasi hiyo katika maisha yangu, ambapo ni yeye tu anayestahili kuwa, ambapo ni yeye tu anayepaswa kuwa? Unaposoma Mhubiri, unaona Sulemani alikuwa mzuri sana, lakini hata kwa hekima yake kubwa haikuweza kumwokoa.
Hata kwa utajiri wake mkubwa haukuweza kumtosheleza. Hata kwa nguvu zake kubwa hakuweza kushinda kifo.
Sulemani alifanya kazi nzuri ya kugundua tatizo, lakini hakuweza kuwa tiba.
Lakini kisha Yesu anakuja, na katika Mathayo 12 verse 42 anasema Malkia wa Sheba pia atasimama dhidi ya kizazi hiki siku ya hukumu na kukihukumu, kwa maana alikuja kutoka nchi ya mbali kusikia hekima ya Sulemani.
Sasa kuna mtu aliye mkuu kuliko Sulemani hapa, lakini mnakataa kusikiliza. Mtu huyo aliye mkuu kuliko Sulemani ni Yesu. Yesu ndiye hekima iliyo kuu kuliko Sulemani. Yesu ndiye mwalimu aliye mkuu kuliko mwalimu yeyote aliyewahi kuishi.
Yesu ndiye neno, neno lililo hai, lililo kuu kuliko kitabu chochote.
Sulemani anasema maisha ni mvuke, na Yesu aliingia kwenye mvuke. Sulemani anasema kifo ni hakika, na Yesu aliingia kwenye kifo na alitoka kaburini akiwa hai. Sulemani anasema hukumu ni halisi, na Yesu alichukua hukumu ya dhambi zetu juu yake mwenyewe msalabani.
Yesu alitii kikamilifu kile ambacho tulishindwa kutii. Wakati Sulemani anasema mtii Mungu, shika amri zake.
Unajua tunashindwa kufanya hivyo, lakini Yesu alifanya kikamilifu, na alikufa kifo ambacho tungepaswa kufa, na alifufuka tena ili tuweze kupokea uzima sasa na milele.
Na Yesu hatoi tu kusudi kwa maisha yako. Yeye ndiye anayekupa maisha yenyewe, na anataka kubadilisha maisha yako. Anataka kukupa sababu ya kuishi. Anataka kuhakikisha maisha yako ya baadaye kwa umilele.
Lakini je, umemgeukia yeye? Je, umemkabidhi yeye?
Je, utaacha kufuata upepo na kujisalimisha kwa Mwana?
Biblia inasema leo ni siku ya wokovu.
Sio kesho, sio siku moja, sio siku moja, bali leo. Sasa leo unaweza kurudi nyumbani kwa Yesu.
Tuombe.
Yesu, tunakushukuru kwa hekima yako. Asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako anayezungumza nasi hata sasa hivi. Na tunaomba Mungu kwamba unapotafuta mioyo yetu na kuna kitu ndani yetu ambacho kiko nje ya mahali, kwamba hauko mahali panapofaa kwenye kiti cha enzi cha moyo wetu, kwamba tutakupa tena nafasi hiyo ya kwanza na ukuu.
Kwa baadhi utasema, nahitaji Yesu moyoni mwangu na maisha yangu, na leo ni siku yangu ya kumgeukia yeye na kumpa maisha yangu, kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ikiwa ni wewe leo, je, ungeomba sala pamoja nami kama hii?
Sema tu, Bwana Yesu mpendwa, nakuhitaji katika maisha yangu. Samahani kwa dhambi zangu, na ninageuka kutoka maisha yangu ya zamani.
Ninaomba unipe maisha mapya, unisamehe, unibadilishe kutoka ndani hadi nje. Nisaidie kukufuata kwa nguvu za Roho wako anayeishi ndani yangu kuanzia sasa.
Asante kwa kazi uliyoianza katika maisha yangu leo. Ikiwa umeomba sala hiyo, je, ungeinua mkono wako hewani?
Kote kwenye chumba, yeyote aliyeomba kumwamini Yesu, kumpa maisha yako, inua mkono wako hewani.
Watu wengi, wengi,
watu wengi.
Na kila kichwa kikiwa kimeinamishwa, je, ikiwa unainua mkono wako,
Ungeangalia juu kwangu. Nina neno la kukwambia.
Nataka kukuona.
Sawa, nakuona, lakini Mungu anakutazama leo na nataka kukutia moyo. Nataka kukupa changamoto. Usibaki na uamuzi huu kwako mwenyewe leo. Ikiwa unataka kujiuliza kama hii ilikuwa halisi, basi weka tu katika wakati huu. Lakini ikiwa unataka kujua kwa hakika kwamba Mungu anafanya kazi katika maisha yako, basi tafadhali tujulishe kuhusu uamuzi huu. Unaweza kuandika kwenye kadi, lakini hata bora zaidi, mara tu ibada hii itakapomalizika, tuna viongozi wa maombi mbele.
Wanataka kuzungumza nawe. Wanataka kukusaidia kupata mizizi na kuchukua hatua zinazofuata. Asante kwa uamuzi uliofanya leo.
Mungu anakutazama, anakujua, anakupenda na anataka kuleta mabadiliko katika maisha yako.
Mungu, asante kwa kila mtu anayefanya maamuzi leo. Tunakupenda. Tunaomba kwa jina la Yesu.
Amina.